Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Mwenyekiti wa Tume ya Madini Janet Reuben Lekashingo amepongeza Tume ya Madini hasa kwenye eneo la ukusanyaji wa maduhuli, usimamizi wa masoko ya madini na vituo vya ununuzi wa madini vilivyoanzishwa nchini. Pongezi hizo amezitoa Disemba 5, 2024 wakati akizungumza katika kikao cha kwanza cha kamisheni ya Tume ya Madini tangu kuteuliwa kwake kilichofanyika jijini Dodoma. Kupitia kikao hicho, mikakati mbalimbali imewekwa kupitia kamati za ufundi, rasilimali watu, fedha na ushirikishwaji wa Watanzania katika sekta ya madini. Pia amepongeza Tume ya Madini kuhusu kuimarika kwa usalama kwenye shughuli za uchimbaji wa madini, ushirikishwaji wa Watanzania katika sekta ya madini na mchango wa kampuni za madini kwa jamii. Kikao hicho pia kimeshirikisha makamishna wa tume na management kwa lengo la kupokea na kujadili taarifa ya utekelezaji wa majukumu ya tume kwa kipindi cha robo mwaka. Kutoka hapa jijini Dodoma ni mimi mtangazaji wako Hamisa Musa. Endelea kufuatilia YouTube channel yetu kwa kuendelea kulike, kusubscribe na kucomment ili endelea kupata habari mbalimbali, nasi tuendelea kuzitafuta na kukusogezea. Karibu, endelea kutufuatilia.